Habari mpishi, mambo vipi? Karibu sana kwenye kurasa ya Foodlovers. Leo naenda kujifunza namna ya kupika pilau nyama ambayo ni tamu tamu sana. Ukila unakula na kutamani tena na tena na tena. Na ukitengeneza kakachumbali pembeni au pilipili basi unajinoma. Tunaanza kwa kuweka mafuta ya kupikia kwenye sufuria na kisha atakapopata moto tunaenda kuweka kitunguu maji. Kitunguu maji haupaswi kubania, unaweza kuweka kimoja mpaka viwili. Halafu kikianza kulainika kabla hakijabadilika rangi kuwa cha brown, tunaenda kuweka kitunguu saumu. Mimi nimetumia paste ya kitunguu saumu kutoka Haraka, lakini unaweza kutumia hata kitunguu saumu cha kawaida ambacho kimetwangwa, haina tatizo. Na utaweka tu kiasi kidogo, si ya kuweka nyingi. Baada ya hapo tutaanza kukaanga kwa pamoja, halafu tunaenda kuweka nyama ambayo tayari imesafishwa na kukatwakatwa kama hivi ambavyo inafanania. Baada ya nyama tunaenda kuweka maji ya limao. Kama huna limao unaweza ukatumia vinegar, tunaweka nusu kijiko kidogo cha chai, kile kidogo kabisa. Alafu tunaweka chumvi kwa ajili ya ladha, na kisha baada ya hapo utaanza kuchanganya na kuipika hii nyama mpaka pale ambapo itakuwa imeanza kubadilika rangi na kuanza kuonekana kama vile inaanza kuivia. Ni kitendo cha dakika kama 3 mpaka 4, na baada ya hapo utafunikia na kuiacha nyama ianze kuchemka kwa majimaji yale asilia ambayo yanakuwa yako kwenye nyama kama hivi inavyoonekana. Na kisha yale maji asilia ya nyama yakishaanza kukaukia, ndo utaenda kuongeza maji mengine kwa ajili ya kuchemshia nyama mpaka pale itakapokuwa iko tayari. Lakini kabla ya kuongeza maji, tunaenda kuweka pilau masala. Hakikisha unatumia pilau masala na sio viungo vingine, kwa sababu ni nyama ambayo tayari tunaenda kuiweka kwenye pilau. Basi ukichemsha nyama yako kwa kuweka pilau masala, pilau yako inakuja kupata ladha ambayo ni nzuri sana, inakuwa iko amazing. Utaweka pilau masala kama kijiko kimoja, halafu tunaenda kuweka maji ya kutosha kuchemshia nyama mpaka ikaiva. Hakikisha unaweka maji mengi mengi ili hata baada ya nyama yako kuwa imeiva ibaki na mchuzi ambao unaweza kuutumia katika kupikia pilau yako. Kwa kama mimi ya kwangu hapa nilichemsha, baadaye nikaja nikaongeza maji na nimeichemsha mpaka ambavyo imeiva kabisa, lakini bado ina supu supu ambayo nitaitumia katika pilau. Nyama ikishakuwa tayari, tunaanza kupika pilau yetu. Weka sufuria jikoni na kisha uwekee mafuta kwa ajili ya kupikia. Alafu tunaenda kuweka kitunguu maji tena. Hapa nimetumia vitunguu maji vitatu. Unaweza kutumia vitunguu maji vitatu mpaka hata vinne kama ni vidogo vidogo kama hivi vya kwangu. Na kisha utavikaanga mpaka pale ambapo vitaanza kubadilika rangi na kupata rangi ya kahawia. Alafu tunaenda kuweka kitunguu saumu. Baada ya hapo tunaenda kuweka binzari nyembamba. Halafu tutaanza kuvikaanga kwa pamoja kama hivi ambavyo nafanya, na kisha tunaenda kuweka ile nyama ambayo imeshaiva, tunaiweka bila kuweka ile supu yake, kwa hiyo inakuwa ni nyama peke yake ikiwa kavu kabisa, na tunaikaanga mpaka pale ambapo itaanza kubadilika rangi pia. Kama unapendelea nyama ambayo imechemshwa basi si lazima, unaweza ukaiacha ikiwa hivyo hivyo, lakini kwa mimi napendelea ambayo imekaangwa, ndio maana tunaikaanga hapo. Kisha tunaenda kuweka pilau masala. Nimeweka pilau masala vijiko vitatu, alafu tunaenda kuwekea viazi mviringo ambavyo ni vibichi bado havijachemshwa wala kukaangwa, na utaanza kuvikaanga kwa pamoja kama hivi ambavyo nafanya, utavichanganya kwa pamoja. Na hiki ni kitu ambacho tunakifanya kwa dakika kama 3 hivi. Utachanganya pamoja na kuvikaanga kwa dakika kama 3. Baada ya hapo tunaenda kuweka mchele, mchele ambao tayari umechambuliwa na kusafishwa, yani umeshaoshwa. Alafu tunaenda kuweka vipande vya carrot, nimekatakata mfumo wa box, na kisha naenda kuweka njegere. Hizi ni njegere ambazo tayari zimeshachemshwa, japo unaweza kutumia njegere mbichi pia haina shida. Weka chumvi kwa ajili ya ladha, na kisha naenda kuongezea ile supu ya nyama ambayo tayari tulichemsha hapo mwanzo. Utaweka supu ya kutosha. Kama supu uliokuwa umeitunza hapo pembeni haitoshei kwa ajili ya kupikia pilau yako, unaweza ukaweka supu yote na kisha ukaongezea maji kidogo, haina tatizo. Na kisha baada ya hapo tunaenda kuweka star anise. Tunaweka vipunje viwili tu, sio ya kuweka nyingi kwa sababu ina kiharufu kikali.
Utafunikia na kupika wali wako kwa moto wa wastani, ule moto mdogo mdogo, kwa dakika kuanzia 20 mpaka 30, mpaka pale ambapo pilau yako itakuwa iko tayari na imeiva vizuri kabisa kama ambavyo hii ya kwangu inaonekana. Ni nzuri sana, ni tamu sana, na hakika mkienda kuipika mtafurahia na kuenjoy. Kwa mapishi mengine zaidi ni follow katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram na TikTok.